Aqimi salata, simamisha swala, liduluki shamsi, linapogeuka jua, ila ghasaqi laili, mpaka kwenye giza la usiku. Ghasaqi dhulmati laili, mpaka kwenye giza la usiku. Wa Qur'an alfajiri, na Qur'ani ya alfajiri. Qur'an alfajiri manake salatu alfajiri. Walimadha sumia salatu Qur'an? Kwa nini imeitwa swala Qur'an? Swala zote Qur'an nasomwa, lakini kwenye swala ya alfajiri kisomo katika sala zote ni nguzo. Ili sala itimie lazima kisomo kiwepo. Kwa hivyo katika lugha ya balagha, ile wasila iliyo ndani ya sala imeitwa kwa Qur'ani kwa maana ya sala, kwa sababu Qur'ani ni nguzo katika sala, lazima isome Qur'ani ambayo ni suratul Fatiha, lazima isome ndio sala yako iweze kutimia. Lakini kwa sababu ndani yake kuna soma Qur'ani zaidi, hii ndio ilipelekea hii peke yake ikahusishwa kwa Qur'an alfajiri, nyingine hazikupewa jina hilo, kwa sababu Qur'ani katika sala ya alfajiri inasomwa zaidi kuliko sala nyinginezo. Na limethibiti kwa Mtume Muhammad sallama katika sala zote, sala ambayo alikuwa akisali zaidi akavuta zaidi ni sala ya alfajiri. Anaanza kuswali kiza wala watu waonani, inamalizika swala alfajiri kiasi ambacho wewe uliokuwa umekaa na mwenzio karibu unaanza kumjua. Wakati huo humjui, unamuona tu kivuli mtu tu kiza kiza, lakini unaanza kumtambua mama fulani, ndio sala inamalizika alfajiri. Kisomo chake ni baina ya aya 60 mpaka 100. Uone kama Qur'an nasomwa sana, ndio maana yake Qur'an alfajiri, maana yake swala ya alfajiri. Sometime swala inaitwa rukuu kwa sababu rukuu ni sehemu ya swala. Sala inaitwa sujud kwa sababu sujud ni sehemu ya sala, inaitwa hivyo. Na kwa sababu Qur'ani inasoma ndani ya sala ndio inaitwa Qur'an alfajiri. Wa Qur'an alfajiri, nasimamisheni sala ya alfajiri. Sala liduluki shams ila ghasaqi laili wa Qur'an alfajiri, nasimamisheni swala ya alfajiri. Inna Qur'an alfajiri kana mashhuda, hakika sala ya alfajiri, Qur'an kwa maana ya sala ya alfajiri, Qur'an ya alfajiri, nasema kana mashhuda, ni yenye kushuhudiwa. Vipi? Malaika ambao walikuwepo usiku wanaondoka time za alfajiri baada ya sala, wanaingia malaika ambao watakuwa zamu yao mchana. Kwa kipindi hicho ambacho wanabadilishana, ndipo ambapo sala inasaliwa, basi hao malaika wamekuwa wako hadhir katika mazingira hayo. Ndio maana inna Qur'an alfajri kana mashhuda, ni yenye kushuhudiwa, inahudhuriwa na kushuhudiwa na malaika watukufu. Kwani muda mwingine malaika hudhurii? Hapa ni asbabu maalum ya mbadilishano, taaqub malaikatu laili wa malaikatu nahari, mbadilishano malaika usiku na malaika mchana katika kipindi hicho wakiwa pamoja katika ile sala. Baadaye sasa wanaobakia wanabakia, wale kuondoka wanaenda zao. Ndio maana ikaitwa inna Qur'an alfajri kana mashhuda, hakika sala ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa. Anasema aqimi salata bil ityani bi ala atammi wajhin fi awqatiha. Nini maana ya aqimi? Sio kum. Aqimi sala, simamisha swala, bil ityani, kwa kuileta ibada, bil ityani biha, kwa kuileta ibada hiyo tukufu ya sala, ala atammi wajhin, kwa namna iliyokuwa sahihi zaidi, fi awqatiha, kwa nyakati zake ambazo sala hizo zimewekwa, kwa namna iliyokuwa sahihi zaidi na iliyotimia, lakini pia kwa nyakati zake ambazo sala hiyo imewekwa au sala hizo zimewekwa. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika sala imekuwa kwa waumini yenye wakati maalum, sio tu usali unapotaka wewe. Min zawali shams an kabidi samai, tangu pale kugeuka jua kutoka katikati ya mbingu, sasa anaanza kwenda upande mwingine. Wayashmalu dhalika salata aldhuhuri, hapo inaingia hapo inajumuishwa katika hiyo wakati huo ni sala ya dhuhuri, wal asri, na sala ya alasiri.
Ila dhulmati laili, mpaka kwenye giza la usiku. Watashmalu almaghriba wal isha, hapo sasa watashmalu almaghriba wal isha, hapo inajumuishwa sala ya magharibi na sala ya isha.